إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tunaanza شرح الأصول الثلاثة، شرح الشيخ الفوزان حفظه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله: مقدمة الشرح. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الشيخ حفظه الله: فبين أيدينا هذه الرسالة، رسالة ثلاثة الأصول، وهي رسالة جليلة مختصرة مؤيدة بالأدلة من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Anasema Sheikh Hafidhullah, baada ya hayo yaliyotangulia, mbele yetu kuna risala hii, risala ya misingi mitatu, na hii ni risala tukufu fupi yenye kutiliwa nguvu kwa dalili kutokana na kitabu cha Allah na suna za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. يقول: وهذه الرسالة في أصل عظيم من أصول الإسلام وهو العقيدة. Risala hii, kitabu hiki ni katika msingi mkubwa katika misingi ya Uislamu, nao ni aqida. Aqida ni msingi mkubwa katika misingi ya Uislamu, ambapo huenda ibada za mtu hazisihi bila itikadi hii sahihi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Ndio maana Sheikh anasema ni msingi mkubwa katika misingi ya Uislamu. Wakana alulamau yahtamuna bihadhihi almukhtasarat yuallifunaha ويتعبون على اختصارها وتهذيبها ثم يحفظونها لطلبتهم لتبقى أصولا عندهم. Anasema maulama walikuwa wanatilia umuhimu hivi mukhtasarat, hivi vitabu vidogo vidogo vya ufupisho wanavitilia umuhimu sana maulama. Yuallifunaha, wanavitunga, wayataabuna ala ikhtisariha wa tahdhibiha, wanapata tabu kwa kuvifupisha na kuvitakasa vitabu hivi. Thumma yuhafidhunaha litalabatihim, kisha wanawahifadhisha wanafunzi wao hivi vitabu vidogo vidogo vifupi vifupi. Maulama wanapata tabu kuvitunga na kuvifupisha kwa ajili ya kuwahifadhisha wanafunzi wao. Litabqa usulan indahum, ili ibakie misingi Kwa wanafunzi hao, wa dhakhiratan yastafiduna minha, na ili ibaki kwamba ni akiba, wanapata faida kwa akida hiyo. Wayufiduna minha, pia wanafaidisha watu kutokana na misingi hii na akiba hii. Hii ndiyo maana kubwa ya maulamaa kutunga hivi vitabu vidogo vidogo, vifupi vifupi, kuvifupisha zaidi kwa ajili ya kuwahifadhisha wanafunzi, na ili ibakie misingi hiyo kwa wanafunzi, ni haraka kuijua, ni haraka kuihifadhi, na iwe ni akiba kwao, wanapatia faida na kuwafidisha, kuwapa faida watu wengine. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, walbudaatu bihadhihi almukhtasarat hiya alasasu litalabati alilmi, kuanza kwa hivi vitabu vifupi ndiyo msingi kwa wanafunzi. Walbudaatu bihadhihi almukhtasarat hiya alasasu litalabati alilmi, kuanza kwa hivi vifupisho vya vitabu vifupi vilivyofupishwa ndiyo msingi kwa wanafunzi. Fatalibu alilmi yabda'u bitaallumi shay'an fa shay'a, mwanafunzi mwenye kutafuta ilmu anaanza kujifundisha kidogo kidogo. Ya'khudhu min mabadi'i alilmi wa usulihi wa yatadarraju fihi, anachukua katika mianzo ya ilmu na misingi yake, wayatadarraju fihi, na anajifunza kidogo kidogo, shay'an fa shay'an. Hivi ndivyo inavyotakiwa mwanafunzi aanze mwanzo kabisa wa kila fani, kila fani, kila mada aianze mwanzo kabisa kidogo kidogo, asome vile vitabu vidogo vidogo, halafu baadaye atakwenda kwenye vitabu vikubwa. Wanasema fatalibu ilmi yabda'u bitaallumi shay'an fa shay'an ya'khudhu min mabadi'i alilmi wa usulihi wa yatadarraju fihi. Talibu ilmi, mwenye kutafuta ilmu, mwanafunzi anaanza kujifunza kidogo kidogo, anachukua min mabadi'i ilmi, mianzo ya ilmu, wa usulihi, na misingi yake, wayatadarraju fihi, na anakwenda kidogo kidogo. Fahadhihi almukhtasarat tariqul mutawwalat. Kwa hiyo huu ufupisho, vitabu hivi ambavyo ni vifupi, ndiyo njia ya kwenda katika vitabu vile vikubwa. Fahadhihi almukhtasarat tariqul mutawwalat, vitabu hivi vidogo ni njia ya kufikia vitabu vile virefu vikubwa. Fala yumkinu an tufhama almutawwalatu illa ba'da fahmi almukhtasarat, haiwezekani kufahamiwa vitabu vile vikubwa isipokuwa baada ya kufahamika hivi vitabu vifupi. Watadarruju minha shay'an fa shay'an, na kuvisoma kidogo kidogo. Walihadha qalu fi ma'na qawlihi ta'ala walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Wanasema maulama katika aya hii, walakin kunu rabbaniyin. Allah anasema walakin kunu rabbaniyin, kuweni nyinyi ni walezi, bima kuntum tuallimuna alkitab, kwa vile mlivyokuwa mnafundisha hiki kitabu, wa bima kuntum tadrusun, na vile mlivyokuwa mnasoma. Hasa anafasiri maulama rabbaniyin, kuweni ni walezi. Yaqul inna rabbaniyina humu alladhina yabdauna bisighari masaili alilmi qabla kibarihi. Rabbaniyin, wale maulama walezi ni wale wanaoanza masala madogo madogo kabla ya masala makubwa. Wanaofundisha wanafunzi wao masala madogo kwanza, halafu ndiyo makubwa. Yurabbuna anfusahum wa tullabahum ibtidaan min almasaili alsaghira ila almasaili alkabira, wanazilea nafsi zao na kuwalea wanafunzi wao kuanzia masala madogo mpaka masala makubwa.
Hawa ndio wanaitwa arrabbaniyun. Wa hadha shay'un tabi'iyun, na hiki ni kitu cha kawaida cha kitabia. Lianna kulla al-ashyai tabda'u min usuliha wa asasatiha thumma takburu wa ta'dhumu ba'da dhalik. Vitu vyote vinaanza misingi yake kisha vinakuwa vikubwa baada ya hapo. Kila kitu, nyumba inaanza msingi kwenye foundation kule, huwezi ukaanza juu kwanza watia sakafu juu ndio waja kwenye foundation, nyumba itakuwa vipi hiyo? Kwa hiyo lianna kulla al-ashya, vitu vyote, tabda'u min usuliha wa asasatiha thumma takburu wa ta'dhumu ba'da dhalik, vitu vyote vinaanza katika misingi yake kisha vinakuwa vikubwa baada ya hapo. Fa amma alladhi yahjumu ala alilmi hujuman min a'lahu fahadha yat'abu, ama yule anayeingilia ilmu kuingilia kwa juu, huyu anapata tabu, wala yahsulu ala shay'in, wala hapati kitu chochote. Fa amma alladhi yahjumu ala alilmi hujuman min a'lahu, yule anayeingilia ilmu kuingilia kwa juu yake akaanza masala makubwa kabla ya madogo, fahadha yat'abu, huyu atasumbuka, wala yahsulu ala shay'in, wala hatapata kitu chochote katika ilmu. Bainama alladhi yabda'u min alwusul wa yatadarraju, hadha huwa alladhi biidhnillah yasiru ma'a at-tariqi as-sahih walittijahi salim. Wakati yule anayeanza katika misingi wayatadarraju, na anachukua ilmu kidogo kidogo, hadha huwa alladhi biidhnillah, huyu ndiye ambaye kwa idhni ya Allah yasiru ma'a tariqi sahih, anakwenda katika njia iliyo sahihi, walitijahi salim, na mwelekeo wenye kusalimika. Kwa ilmu inaanzwa chini halafu ndio inakwenda juu. Huwezi ukaanza juu ukaja chini. Na hii ni kitu chochote, ni kitu chochote kinaanzia chini halafu ndio unakwenda juu. Qala ta'ala yasalunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj walaysa albirru bi an ta'tu al-buyuta min dhuhuriha walakinna albirra man ittaqa wa'tu al-buyuta min abwabiha. Allah anasema watakuuliza hawa Mayahudi kuhusu miezi hii miandamo, mwezi unapotoka, mwanzo wa mwezi, watakuuliza kuhusu hii ahilla, miezi miandamo. Waambie hiyo miezi ni nyakati za watu na haji, ni kujua nyakati za watu na kujua wakati wa haji, wakati wa Ramadhani, wakati wa Shawali. Ndiyo hikma ya hii miezi miandamo. Walaysa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha, si wema kuziendea nyumba kwa nyuma yake. Sio wema bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha, kuziingia nyumba kwa nyuma yake. Walakinna albirra man ittaqa, lakini wema ni wenye kumcha Allah. Wa'tul buyuta min abwabiha, ziingieni nyumba kwa milango yake ya mbele, msiingie kwa nyuma. Ameleta aya hii kwa sababu ya hao wanaopandia pandia ilmu, wakapandia masala ya juu wakaacha haya ya chini. Wakapandia pandia masala ya juu wakaacha ya chini. Hii ni kwamba wameingia nyumba kwa nyuma yake, kwa milango ya nyuma, wakati nyumba inaingiliwa kwa milango ya mbele. Huwezi ukenda kwa nyuma, watu wapita kwa mbele, wewe enda kwa nyuma, wagonga nyuma. Sasa wanaoingilia masala ya juu ya ilmu kabla ya chini, hawa ni kwamba wameingia nyumba kwa nyuma, hawakuingia nyumba kwa ile milango yake ya mbele. Mfahamu? Mfano huu wa aya almuallif hafidhahullah ameuchukua kwa wale wanaopandia pandia masala ya juu ya ilmu kabla hawajafika au hawajaanza masala ya chini. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, haulai saalu anil ahilla, Limadha yabda'u alhilalu saghiran thumma yakburu thumma yakburu hatta yatakamala thumma yasghuru hatta yauda hilala. Asema hawa Mayahudi Makureishi hawa wanauliza kuhusu miezi miandamo, wanamuuliza Mtume, limadha yabda'u alhilalu saghiran, kwa nini mwezi muandamo unaanza ni mdogo, thumma yakburu, kisha unakuwa mkubwa, thumma yakburu, kisha unakuwa, hatta yatakamala, mpaka unakamilika mwezi kamili, thumma yasghuru, kisha unarudi tena mdogo, hatta yauda hilalan, mpaka unakuwa ni mwezi muandamo. Kwa nini? Wanamuuliza Mtume hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume, qul hiya mawaqitu linnasi walhajj. Yaqul fa'ataba Allahu alaihim, Allah akawalaumu kwa swali hili, Allah akawalaumu, wawajjahahum ila suali amma yanfauhum, akawaelekeza kuuliza mambo yanayowanufaisha. Wa an yatu buyuta alilma min abwabiha, na waiendee milango ya ilmu kwa nyumba za ilmu kwa milango yake. Wa an yatu buyuta alilmi min abwabiha, na waziendee nyumba za ilmu kwa milango yake ya mbele. Wasiulize mambo ambayo hayana faida, maanake jambo hili halina faida. Kwa nini mwezi unaanza mdogo halafu unakuwa mpaka unakuwa mkubwa unakuwa kamili? Sasa swali hili halina faida. Ndiyo maana Allah anamwambia mtume wake awajibu, qul hiya mawaqitu linnasi walhajj, waambie hiyo miezi hikma yake na maana yake ni nyakati za watu, ni kujua nyakati za watu. Huu ni mwezi wa Ramadhani watu wafunga, huu ni Shawwal, huu ni mwezi wa Dhilqaada, huu ni Dhilhijja mwezi wa Haji. Hii ndiyo maana ya hii miezi. Maana ya miezi ni watu kujua nyakati zao, kujua nyakati za ibada. Ndiyo maana hii miezi inayotoka ikaanza midogo mpaka mwisho tarehe 29 au 30, waingia mwezi mwingine. Maana yake ni kujua nyakati za watu, nyakati za ibada, watu wajue hivyo. Sasa swali lile lilikuwa halina maana waliloliuliza, kwamba kwa nini mwezi waanza mdogo halafu ukawa mkubwa ukawa kamili. Swali lile halina maana yoyote. Sasa ilikuwa waulize hikma ya mwezi hii miezi, hikma yake ni nini? Hikma yake ni kwamba ni nyakati za watu na kujua wakati wa haji, wakati wa kufunga Ramadhani, wakati wa nini, ndiyo maana yake. Shafahamu? Anasema Sheikh, amma sualu anil hilali wa ahwalihi wa sigharihi wa kibarihi fahadha la faidata lahum fihi. Ama kuulizia miezi miandamo na hali zake na udogo wake na ukubwa wake, hii haina faida yoyote kwao. Bali alfaida hiya an yasalu amma yahtajuna ilayhi, faida ni kuuliza maswali wanayoyahitajia. Wa huwa maarifatu fawaidi ahilla, ni kujua faida ya hii miezi miandamo. Faida yake ni nini? Ni hii alivyoelezea Allah, qul hiya mawaqitu linnasi walhajj, ni kujua nyakati za watu na kujua haji ni lini. Ndiyo faida ya hii miezi inayoandama. Shafahamu? Kwa hiyo fahadha, swali lao lile halina faida yoyote, bali alfaida hiya an yasalu amma yahtajuna ilayhi, faida ni kuuliza mambo wanayoyahitajia. Wa huwa maarifatu fawaidi alahilla, ni kujua faida za hii miezi miandamo. Walihadha qal qul hiya mawaqitu linnasi walhajj, waambie hiyo miezi miandamo faida zake ni kujua nyakati za watu na kujua haji. Bayyana lahum fawaidaha, Allah akawekea wazi faida za hii miezi. Wa hiya anna Allaha ja'alaha mawaqita linnas ya'rifuna biha alibadat walmuamalat walajal wa ghaira dhalik. Allah akawabainishia faida zake ni kwamba Allah ameijalia hii miezi
Kuwa ni nyakati za watu wanajua kwa miezi hiyo ibada, miamala yao. Kwa mfano mtu unamkodisha kitu kwa muda fulani, miezi miwili, utajuaje hii miezi? Kwa kuandama miezi. Wal ajal, mida ya eda, mida ya eda za wanawake inajulikana kwa hii miezi miandamo. Wa ghaira dhalik, na mambo mengine ya ibada yanajulikana kwa hii miezi miandamo. Faarshadahum ila fawaidi al-ahilla wa lam yujibuhum an sualihim an haqiqati al-ahilla. Allah akawaongoza na kuelekeza faida za hii miezi miandamo, na hakuwajibu lile swali lao la hakika ya hii miezi miandamo. Hakuwajibu swali lile. Hakuwajibu swali lile kwa sababu gani? Li'annahu laysa lahum fi dhalika faida, kwa sababu hawana faida yoyote ya kujua lile swali lao. Hawana faida kujua kwamba kwa nini mwezi umeanza mdogo halafu unakuwa mpaka unakuwa mkubwa unakuwa kamili. Swali lile halina faida yoyote kwao. Lakini swali hili, jawabu hili waliloambiwa wao walikuwa waulize faida za miezi miandamo ni nini, wakajibiwa faida za miezi miandamo. Kwa walikuwa waulize nini faida ya hii ahilla, miezi miandamo. Tafahamu? Hii wanaita katika lugha ya Kiarabu ilmu al-badi' wanaita uslubul hakim. Katika ilmu al-badi' wanaita uslubul hakim. Mtu kukuuliza jambo wewe ukamjibu jawabu jingine, maana yake nini? Kwamba lile jawabu ilikuwa ndio lenye faida zaidi kuliko swali alilouliza. Wanaita uslubul hakim. Kwa mfano mtu akuuliza una umri gani wewe? Una umri gani? Mbona ndevu zimekuwa nyekundu? Una umri gani? Sasa mimi namjibu walillahi alhamdu, Allah subhanahu wa ta'ala amenipa afya yangu kamili, sina maradhi yoyote, walillahi alhamdu. Unaona, umemjibu kwa jawabu jingine, hukumjibu kwamba umri wangu ni miaka 40 au miaka 70. Umemjibu walillahi alhamdu, Allah subhanahu wa ta'ala ameniepusha na maradhi, walillahi alhamdu, natembea nafanya shughuli zangu. Kwamba ilikuwa akuulize swali hili, vipi afya yako? Hili ndio swali lenye faida. Lakini una umri gani? Alafu utapata faida gani kujua umri wangu? Lakini kujua hali yangu, afya yangu, hili swali hili ndio ilikuwa aliulize. Hii wanaita Waarabu ilmu al-badi' uslubul hakim. Yaqulu faarshadahum ila fawaidi al-ahilla, au Allah akawaelekeza kuwaelezea faida za hii miezi miandamo. Walam yujibuhum an sualihim an haqiqati al-ahilla, hakuwajibu kuhusu lile swali lao la hakika ya hii miezi miandamo. Li'annahu laysa lahum fi dhalika faida, kwa sababu hawana faida yoyote katika swali hilo waliloliuliza. Waliwajihahum ila ma yanbaghi an yasalu anhu, na ili awaelekeze kwenye ambalo linatakikana waliulize. Ilikuwa waulize faida ya miezi miandamo ni nini, ilikuwa waulize swali hili. Ndio waliwajihum ila ma yanbaghi an yasalu anhu. Allah amewajibu hivi ili awaelekeze swali ambalo linatakikana waliulize. Wa huwa abwabul ilmi la dhuhura alilmi, na hii ndiyo milango ya ilmu, si nyuma ya ilmu. Walmasailu alfudhuliya allati la yahtajuna ilaiha wa in ihtaju ilaiha fahiya hajatun qalila, masala ya ziada, masala ya ziada ambayo hawayahitaji hata kama wakiyahitajia, lakini haja yake ni chache sana kuliko masala ambayo yana faida kubwa. Masala ambayo ni fudhulia ya ziada, allati la yahtajuna ilaiha, ambayo hawayahitaji, wa in ihtaju ilaiha, hata wakiyahitajia, fahiya hajatun qalila, ni mahitaji machache ya masala hayo ya ziada, lakini faida yake sio kubwa. Huu ni mukaddima aliyoweka Sheikh Salih Al-Fawzan Al-Fawzan hafidhahullah katika risala hii Sharh al-Usul الثلاثة. ثم قال رحمه الله بسم الله الرحمن الرحيم. Haya ni maneno ya nani? Maneno ya muallif hadhihi risala, wa huwa man? Muhammad ibn Abdul Wahhab, Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Kwa ameanza hapa, qala rahimahullah bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu Sheikh al-Fawzan ibtadaa rahimahullah hadhihi ar-risalata bilbasmala. Ameianza Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah risala hii kwa bismillahir rahmanir rahim iqtidaan bikitabillahi azza wa jalla, kwa kufuata kitabu cha Allah azza wa jalla, Qur'ani. Qur'ani imeanzwa kwa bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo na Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ameianza risala hii kwa bismillahir rahmanir rahim iqtidaan bikitabillahi azza wa jalla. Fa inna awwala ma yaqa'u alayhi basaruka fil mushaf wa qabla kulli suratin minhu bismillahir rahmanir rahim. Mwanzo wa macho yako yanavyoangalia katika msahafu na kabla ya kila sura katika msahafu ni bismillahir rahmanir rahim. Falbudaatu biha fi rasail wa fi lkutub wa fi lmuallafat iqtidaan bikitabillahi azza wa jalla. Kwa hiyo kuanza kwa hii bismillahir rahmanir rahim katika rasail, barua, na katika vitabu vidogo vidogo na muallafat, vitabu vikubwa, vyote ni kwa ajili ya kufuata kitabu cha Allah azza wa jalla, Quran, kwa vile kimeanzwa kwa bismillahir rahmanir rahim, na kila anayetunga kitabu kiwe kidogo kiwe kikubwa anaanza kwa bismillahir rahmanir rahim. Wakadhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaktubuha fi awwali rasailihi. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiandika bismillahir rahmanir rahim mwanzo wa barua zake, hinama yaktubu ila al-umara warasail, wakati anapowaandikia maamiri waruasa na maraisi, akiwapelekea barua anaanza kwa bismillahir rahmanir rahim. Wa ila man fi aqtari al-ardi, na katika walio katika nchi za ardhi, yad'uuhum ila al-islam, anawalingania kwenye Uislamu. Yabda'u kitabatahu bibismillahir rahmanir rahim, anaanza barua yake na maandishi yake kwa bismillahir rahmanir rahim. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yaftatihu ahadithahu wa kalamahu bibismillahir rahmanir rahim. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza mazungumzo yake na maneno yake kwa bismillahir rahmanir rahim, mimma yadullu ala anna albudaata bibismillahir rahmanir rahim sunnatu rasuli sallallahu alaihi wasallam. Hii inafahamisha kwamba kuanza kwa bismillahir rahmanir rahim ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa Mtume ilikuwa akiandika barua zake kwa wale maamiri na maraisi wa kila nchi, akiwalingania kwenye Uislamu, anaanza bismillahir rahmanir rahim ila maliki kadha, ila maliki Kaisar, ila maliki Rum, anaanza barua yake. Kama kana Suleimanu alayhi salam lamma kataba ila Balqisa malikati Saba badaa kitabahu bibismillahir rahmanir rahim. Kama alivyokuwa Suleiman alayhi salam, Nabii Suleiman alayhi salam alipomwandikia Balqis mfalme wa Saba, alianza barua yake kwa bismillahir rahmanir rahim. Qalat ya ayyuhal mala Inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Hii ni barua ya Nabii Suleiman aliyompelekea yule malikati Saba, Balqis, mfalme wa Saba. ثم قال الشيخ حفظه الله: ينبغي البدء ببسم الله الرحمن الرحيم في كل أمر له أهمية. Inatakiwa kuanza kwa bismillahir rahmanir rahim katika kila jambo lenye umuhimu. Kila jambo lenye umuhimu mtu aanze bismillahir rahmanir rahim. Wa kulli muallafin lahu ahammiya, na kila kitabu kinachotungwa ambacho kina umuhimu, kila kitabu chenye kutungwa lahu ahammiya, kina umuhimu. Kwa hiyo kianze kwa bismillahir rahmanir rahim. Wa lahu qima, na kina thamani. Wa kullu risala au wa kulli risala, na kila risala, kila barua ianze kwa bismillahir rahmanir rahim. Hii ni sunna, hii ni sunna. Iwe mtu aandika barua, kitabu, risala saghira, muallaf kabir, aanza kwa bismillahir rahmanir rahim. Hii ni sunna. Wa ala hadha falladhina la yabdauna muallafatihim wa rasailahum bibismillahir rahmanir rahim haulai taraku sunnata nabawiyya waliqtidaa bikitabillahi azza wa jalla. Kwa hiyo wale wanaoanza vitabu vyao na risala zao ambao hawaanzi, wale ambao hawaanzi vitabu vyao wanavyovitunga na risala zao wanazoziandika hawaanzi kwa bismillahir rahmanir rahim, hawa wameacha sunna ya Mtume, pia wamewacha kufuata kitabu cha Allah azza wa jalla, Quran. Wamewacha sunna hii. Na mtu akiwacha sunna ni kwamba hapati thawabu, hapati thawabu za sunna ile aliyoiacha. Hapati thawabu za sunna ile aliyoiacha, na atapata madhambi akidharau. Ikiwa amewacha sunna kwa kudharau sunna, hapo ni dharau hiyo, anapata madhambi. Warubama bisababi dhalika anna kutubahum hadhihi wa rasailahum laysa fiha baraka. Anasema pengine kwa sababu ya kuacha bismillahir rahmanir rahim na kwa sababu ya kuacha sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitabu vyao hivyo na risala zao hizo hazina baraka, kwa sababu wamewacha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wamewacha kufuata kitabu cha Allah azza wa jalla. Kwa hiyo vitabu vyao hivyo ambavyo havikuanza kwa bismillahir rahmanir rahim havina baraka. Liannaha idha khalat walaysa fiha faida, pia havina faida, havina baraka wala havina faida. Kwa hiyo mtu atavisoma risala hizo, atavisoma vitabu hivyo mara mia mia, kila akimaliza arudia, kila akimaliza arudia, mwisho hakupata lolote ndani yake. Kumbe nini? Muallif amewacha sunna hii ya bismillahir rahmanir rahim. Liannaha idha khalat min bismillahir rahmanir rahim fa innaha manzu'atul faida, kwa sababu vitabu hivyo vikikosekana au vikiepukana na bismillahir rahmanir rahim vinaondolewa faida, vinaondolewa faida. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, limadha taraku bismillahir rahmanir rahim, kwa nini wameiwacha bismillahir rahmanir rahim? Innama tarakuha liannaha sunna, wameiwacha kwa sababu ni sunna. Wa hum yanfiruna minas sunna, na wao wanaikimbia sunna. Au yuqalliduna man yanfiru minas sunna, au wanawaiga wale wanaokimbia sunna. Hawa wanaoacha kuandika bismillahir rahmanir rahim, kwa nini wanaacha kuanza kwa bismillahir rahmanir rahim? Wameiwacha kwa sababu ni sunna, na wao wanaikimbia sunna, au wanawaiga wale wanaokimbia sunna.
Fayambaghi tanabbuhu limithli hadha, kwa hiyo inatakiwa kuzinduka kwa mfano wa jambo hili. Hili ni kosa kubwa. Taib, nini maana ya bismillahir rahmanir rahim? Yaqulu Sheikh hafidhahullah, fama'na bismillahir rahmanir rahim alisti'anatu bismillah. Maana ya bismillahir rahmanir rahim ni kutaka msaada kwa jina la Allah, ni kutaka msaada kwa jina la Allah, ndiyo maana ya bismillahir rahmanir rahim. Faqawluhu bismillah jarun wa majrur mutaalliqun bimahdhufin taqdiruhu asta'inu bismillahir rahmanir rahim au abtadi'u bismillahir rahmanir rahim. Neno lake bismillah, hii bismillah ni jar na majrur. Bismi ndiyo jar, harfu yenye kujurisha hapa ni ba. Ba ndiyo jar. Kwa hiyo jarun wa majrur mutaalliqun bimahdhufin, hii imetaallaq na chenye kuondoshwa, takdiri yake astainu bismillahir rahmanir rahim, nataka msaada kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Hii ndiyo maana ya bismillahir rahmanir rahim, nataka msaada kwa jina la Allah. Au takdiruhu abtadi'u bismillahir rahmanir rahim, naanza kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu, tabarrukan biha, kwa kutaka baraka kwa majina haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tabarrukan biha wasti'anatan billahi azza wa jalla, na kutaka msaada kwa Allah azza wa jalla. Hii ndiyo maana ya bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo ina umuhimu mkubwa. Hii ina umuhimu mkubwa kwa vile kila mtu anataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtu, kila mmoja katika sisi katika mambo yake ni kwamba anamtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo faqauluhu bismillahi jarun wa majrur. Ba ndiyo jar, harfu jar inayojurisha. Ismi haya ni majrur, majrurun bilba, mutaalliqun bimahdhufin taqdiruhu asta'inu billah. Kila jar wa majrur ina mutaallaq wake. Sasa hii inataallaq na chenye kuondoshwa, takdiri yake asta'inu bismillah, nataka msaada kwa jina la Allah arrahmanir rahim, au taqdiruhu abtadi'u bismillahir rahmanir rahim, naanza kwa jina la Allah arrahmanir rahim, tabarrukan biha, kwa kutaka baraka kwa majina haya, wasti'anatan billahi azza wa jalla, na kutaka msaada kwa Allah azza wa jalla. Hii ndiyo maana ya bismillahir rahmanir rahim. Fahiya matla'un adhimun lilkalam walilkutubi warrasail. Hiyo bismillahir rahmanir rahim ni mwanzo mkubwa wa maneno na vitabu na rasail. Mtu akianza maneno kama yana umuhimu aanze bismillahir rahmanir rahim, halafu aanze maneno yake. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Aanza kalima yake, sio moja kwa moja tu waanza kalima, itakuwa haina faida ile kalima, haina maana yoyote kwa vile umeacha sunna. Sasa hii ni kwa yale mambo ambayo yana umuhimu. Ni kwa mambo ambayo yana umuhimu, si kila maneno tu, si kila maneno tu anza bismillahir rahmanir rahim. Wamuita mtoto wako njoo, bismillahir rahmanir rahim, nenda kanunue sukari. Sasa hiyo sio hivyo, lakini maneno ambayo yana umuhimu, waita watoto wako, kuna maneno ya umuhimu, waanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi nimeona kwamba nyinyi hamna mudhakara wowote mnaofanya hapa nyumbani, mkitoka madrasa mkirudi mwacheza tu. Haya ni maneno yana umuhimu.
Naam. يقول فالإنسان يستعين بالله في بدايتها ويتبرك باسمه سبحانه وتعالى. Mtu anataka msaada kwa Allah fi bidayatiha, katika mwanzo wa maneno yake na vitabu vyake na rasaili zake. Wayatabaraku bismihi subhanahu wa ta'ala, anataka baraka kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. الرسالة الأولى: المسائل الأربع التي تضمنتها سورة العصر. Masala manne yaliyokusanywa na Suratul Asr. Suratul Asr imekusanya masala manne. Kwanza al-ilm. Kwanza al-ilm. يقول المؤلف رحمه الله: اعلم رحمك الله. اعلم رحمك الله، jua Allah akurahamu. يقول الشيخ فوزان حفظه الله: قوله اعلم كلمة تشير إلى الاهتمام بالموضوع. Hili ni kalima linaloashiria kutilia umuhimu maudhui yajayo. Hii i'lam ni kalima inayoashiria kutilia umuhimu maudhui. Faidha qala i'lam fama'nahu anna al-amra alladhi sayulqihi alayka amrun muhimun. Akisema i'lam, jua, maana yake ni kwamba lile jambo ambalo atakukuelezea lina umuhimu, ni jambo muhimu. Fahadhihi alkalima tadullu ala ahamiyati almawdu' allati yabda'u biha fihi. Kalima hili i'lam linafahamisha umuhimu wa maudhui haya atakayoanzia muallif. Wa maana i'lam fi'lu amrin min alilmi ay ta'allam. Maana i'lam hii ni fi'li amri yatokana na ilmu. I'lam ni fi'li amri min alilmi, masdari yake ni ilmu, ay ta'allam, jifundishe. Walilmu huwa idraku shay'i ala ma huwa alayhi fil waqi. Ilmu ni kujua kitu vile kilivyo. Alilmu huwa idraku shay'i ala ma huwa alayhi fil waqi. Ilmu ni kukijua kitu vile kilivyo. Hii ndiyo ilmu. Au tasawuru shay'i ala tibqi alwaqi, au kukitasawari kitu vile vile kilivyo. Ina maana moja, imma idraku shay'i ala ma huwa alayhi fil waqi, au tasawuru shay'i ala tibqi alwaqi, kukitasawari kitu kwa muwafaka wa vile kilivyo. Hii ndiyo ilmu. Kinyume cha jahal. Jahal ni kutokijua kitu vile kilivyo. Ha? Jahal ni kinyume cha ilmu, ni kutokijua kile kitu vile kilivyo. Yakulu wa idraku shay'i ala khilafi ma huwa alayhi fil waqi, au tasawwuru shay'i ala khilafi alwaqi huwa aljahl. Kukijua kitu kinyume cha ilivyo au kukitasawari kitu kinyume cha kilivyo kile kitu, hii ndiyo ujinga. Hii ndiyo ujinga. Mtu anakijua kitu vingine kinyume cha kile kilivyo kile kitu, hiyo ndiyo jahal. Wa huwa dhiddu ilm. Jahal ni kinyume cha ilmu. Qawluhu rahimakallah, i'lam rahimakallah, hadha du'aun li talibil ilm. Hii ni dua anamwombea talibul ilm. Sheikh Sheikhul Islam rahimahullah anamwombea mwanafunzi, i'lam rahimakallah, ni duaun li talibil ilm, anamwombea huyu talibul ilm. Yaqulu fasheikhu yad'u li talabati ilmi bi an yarhamahumullah.
Shekhe anawaombea wanafunzi Allah awarahamu, wa an yulqiya alaihim rahmatahu subhanahu wa ta'ala, na awape rahma yake subhanahu wa ta'ala. Fahadha fihi talattufu min almuallimi bilmutaallim, hii ndani yake kuna upole wa mwalimu kwa yule mwanafunzi. Mwalimu anatakiwa amfanyie upole mwanafunzi. Kwa hiyo hapa anaonesha Sheikhul Islam anawafanyia upole wanafunzi kwa kuwaombea dua, na hivi ndivyo anavyotakiwa mwalimu, asiwe mkali sana kiasi cha kuwafukuza wale wanafunzi, awe mpole kwa wanafunzi. Kwa hiyo fahadha fihi talattufu min almuallimi bilmutaallim, kuna upole kwa mwalimu kwa huyu mwanafunzi. Wa annahu yabda'u bilkalami tayyib, na kwamba anaanza kwa maneno mazuri, wa du'a salih, na dua njema, hatta yuathira dhalika fihi, mpaka anamuathiri yule mwanafunzi. Huyu mwalimu anamuathiri yule mwanafunzi kwa ile kumchukulia upole na kumwombea dua. Wayukbilu ala muallimihi, na yule mwanafunzi anakuwa anamuelekea mwalimu wake. Ama idha bada almuallimu bilkalami alqasi, ama mwalimu akianza maneno magumu, maneno makali kwa mwanafunzi, walkalami ghairi almunasib, na maneno ambayo si yenye kunasibiana na pale mahali pa kufundisha, fa inna hadha yunaffiruhu, mwalimu huyu anamfukuza yule mwanafunzi. Mwalimu akianza maneno makali kwa wanafunzi, mwalimu akianza maneno makali kwa mwanafunzi, yule mwanafunzi anaogopa, anakimbia. Kesho hakuna mwanafunzi hata mmoja pale, nafahamu. Lakini akianza maneno mazuri, maneno madogo madogo, maneno ya upole, dua, mwanafunzi anapenda ile kusoma. Yaqul falwajibu ala almuallim wa ala man yad'u ila Allah wa ala man ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar التلطف مع من يخاطبه بالدعاء له والثناء عليه والكلام اللين. Kwa hiyo wajib kwa mwalimu na kwa yule mwenye kulingania kwa Allah, wa ala man ya'muru bil ma'ruf, na kwa anayeamrisha mema, wa yanha 'anil munkar, na anayekataza maovu, atalattufu, kufanya upole, ma'a man yukhatibuhu, kwa yule anayemwambia, biduai lahu, kwa kumwombea Mungu, wathanai alayhi, na kumsifu, walkalami layini, na maneno ya laini. Fa inna hadha ad'a lilqabul, haya yanapelekea zaidi kukubaliwa yule mwalimu. Addaia anatakiwa akifanya dawa aanze kwa maneno ya laini, asianze kwa maneno ya ukali, asije akafukuza watu. Na hivyo hivyo mwalimu aanze kwa maneno mazuri ya upole, dua, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwambia Nabii Musa na Harun, idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Faqula lahu qawlan layyinan, mwambieni maneno ya laini yule Firaun, pamoja na kwamba ni mutakabbir Firaun, jabbar, lakini mwambieni maneno ya laini. Amma almuanidu walmukabiru, ama mwenye kufanya inadi na mwenye kufanya kibri, fa inna hadha lahu khitabun akhar, huyu ana khitabu nyingine, maneno mengine. Kama mtu yule anayeambiwa, anayepewa dawa ni muanid, mukabir, mutakabbir, huyu sasa badala ya ulaini anafanyiwa ukali. Sio ulaini moja kwa moja hata kwa muanid. Dawa ina ulaini na mara nyingine ina ukali. Nasema amma almuanidu walmukabiru fa inna hadha lahu khitabun akhar. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan Illa alladhina dhalamu minhum, msijadiliane na ahlul kitab isipokuwa kwa yale maneno mazuri, isipokuwa waliodhulumu katika wao. Waliodhulumu katika wao waambieni maneno makali. Waqulu amanna billadhi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid wa nahnu lahu muslimun. Waambieni sisi tumemwamini yule ambaye unzila ilaina, yani ameteremshiwa kwetu kitabu, wa unzila ilaikum, na ikateremshwa kwenu, na Mola wenu na Mola wetu, Mola wetu na Mola wenu ni mmoja, na sisi kwake ni wenye kujisalimisha. Falladhina dhalamu min ahli alkitab waanadu wakabaru haulai la yukhatabuna billati hiya ahsan, wale waliodhulumu katika ahlul kitab, waanadu wakafanya inadi, wakabaru wakafanya kibri, hawa hawasemeshi kwa maneno mazuri, kwa dawa ile ya laini, bali yukhatabuna bima yardauhum, bali wanaambiwa kwa maneno yatakaowakomesha na ile inadi yao. Qala ta'ala ya ayuha nabiyu jahidil kuffara wal munafiqin waghludh alayhim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Maneno makali haya, si maneno ya ulaini. Ya ayuha nabiyu jahidil kuffara wal munafiqin waghludh alayhim, wafanyie ukali. Wa ma'wahum jahannam, makazi yao ni jahannam. Wa bi'sal masir, na jahannam ni mbaya sana marejeo yake. Yaqulu Sheikh, almunafiqun la yujahaduna bisilah, wanafiki hawapigwi jihadi kwa silaha. Wa innama yujahaduna bilhujjati walkalam warraddi alayhim bilghilza rad'an lahum wa tanfiran linnasi anhum. Wanafiki wanapigwa jihadi, wanafanywa jihadi kwa hujja na maneno na kuwarudi kwa ukali, rad'an lahum, kwa ajili ya kuwakomesha, wa tamfiran linnasi anhum, na kuwafukuza watu waachane nao wanafiki. Mtume hakupigana jihadi na wanafiki. Jihadi ilikuwa ni ya makafiri, sio wanafiki. Sasa wanafiki jihadi yao ni kuwabainishia hujja walbayan na dalili. Waqala ta'ala fihim waqul lahum fi anfusihim qawlan baligha, waambie kwa nafsi zao maneno makali. Haulai lahum khitabun khas, hawa wana khitabu maalumu, liannahum ahlu inadin wa mukabara, kwa sababu wao ni watu wa inadi na kibri, wanajifanya wakubwa. Wala yuriduna alhaqa, hawa hawataki haki, bali yuriduna tadlila nnas, bali wanakusudia kuwapoteza watu. Fahaulai yukhatabuna bima yaliqu bihim, kwa hiyo hawa wanasemeshwa kwa maneno yanayofanana nao. Amma talibu almustarshidu fahadha yukhatabu birrifqi warahma wallutfi. Ama mwanafunzi mwenye kutaka rashad, mwenye kutaka hidaya, huyu anaambiwa kwa upole na rahma na upole. Liannahu yuridu alhaqa, sababu yeye anataka haki, wa yuridu alilma, anataka ilmu, walfaida, anataka faida. Kwa hiyo haambiwi maneno makali mwanafunzi. Mwanafunzi anaambiwa maneno mazuri, anafundishwa kwa njia nzuri, kwa sababu anataka ilmu, anataka faida, anataka hidaya. Lakini wale wasiotaka hidaya wala wasiotaka ilmu, wale ndio wanaambiwa kwa maneno makali, kwa sababu hawana haja na ilmu, wao ni inadi na kibri. Tumefahamu?
Allahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.